Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, wanalunyasi kama wenyewe wanavyofahamika, mara baada ya kupoteza falsafa yao ya mpira biriani kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison uwanja wa Nelson Mandela. Nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior amesema kuwa ni sehemu tu ya matokeo. Mchezo huo ulikuwa ni wa sita kwa Simba inayonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck, huku pia ikiwa ni wa kwanza kwake kupoteza kwa msimu 2020-2021. Mechi tano za mwanzo alishinda mechi nne na kulazimisha sare kwa kufungana bao 1-1, lakini pia kwenye pira biriani lilikwama kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambako walikomba lote na kusepa na points 3 mazima kunako dimba la Nelson Mandela. Karibu sana popote pale ulipopokea uchambuzi wa kina, maelezo na ufahamu pia mbinu, lakini pia kuelekea kunako mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting na michezo mingine iliyosalia kwa hivi sasa kwenye michezo kadhaa inayowakabili. Kipi ambacho kinaweza kwenda kufanyika na yote ikifanyika Dar es Salaam kwa maana ya Ruvu Shooting, Mwadui, lakini pia ukizungumzia mchezo dhidi ya Kagera pamoja na ule wa Young Africans, yote itakuwa ni katika jiji la Dar es Salaam, licha ya kwamba haitopigwa kunako dimba la Mkapa, lakini ipo hati hati kwamba itapigwa kwenye dimba la Uhuru Stadium kwa maana ya kuhamishwa kutokana na maandalizi, lakini pia marekebisho yanayofanyika kunako dimba la Mkapa. Ushindi huo pia unaifanya Simba ishushwe kutoka nafasi ya pili na watani wao jadi Young Africans ambao wenyewe pia wameshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa Ligi Kuu uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini nahodha huyo amesema ni sehemu ya matokeo ya mchezo. Naamini mwalimu ameona makosa, tutaenda kuifanyia kazi ili mchezo ujao turudi vizuri zaidi. Tanzania Prison inafikisha jumla ya points 9 ikiwa imecheza michezo 7, ipo nafasi ya 8 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kinara ni Azam mwenye alama 21 mara baada ya kucheza michezo 7 msimu 2020-2021, akionekana kama kuwa na jambo lake hivi kwa sababu mbinu pamoja na mustakabali mzima ambao amekuwa akiunda na kutengeneza umeonekana kuwa hatari zaidi na huenda ukawa na madhara kwa wapinzani kama atauendeleza ama anaweza kuendeleza mchezo huo kwa maana ya mbinu hizo, lakini pia kuendeleza kasi hiyo ambayo amekuwa ameanza nayo kwenye Ligi Kuu, michezo 7 bila kupoteza hata mmoja, akipata alama 21, na hii ni moja kati ya vitu vinavyodhihirisha huenda wakafanya maajabu zaidi kama watakaza na haitotokea changamoto nyingine yoyote. Imekuwa ni timu yenye ushindani licha ya kwamba misimu kadhaa imepita wakiwa hola bila ushindani wowote mkubwa, lakini sasa tunasubiri kuweza kuona hii kasi walioanza nayo itakwenda mpaka wapi na mambo yatakuwa kwa kipindi gani. Lakini mchezo huo pia unatoa tafasiri kwamba Simba anaelekea kwenye michezo ya aina gani na kipi ambacho kinaweza kutokea kwa hakika, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya matokeo mengine ya michezo tofauti tofauti ya Simba pamoja na timu zingine ambazo zimekutana na Simba, na hivyo pia wana kazi ya ziada kuweza kushuhudia na kuona nini cha kuweza kufanya kwa maana ya marekebisho kadhaa kuelekea kwenye maeneo tofauti tofauti, michezo tofauti tofauti, na kufahamu nini cha kurekebisha, nini cha kufanya, lakini nini cha ziada pia cha kuongeza kwenye michezo hiyo ili kuweza kujua wanaingia ingiaje, ratiba itakuwaje na mengine mbali mbali. Lakini ukitazama utaona nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali kwa maana ya matokeo, lakini unaweza ukafahamu nini ambacho kiliweza kusababisha Simba wakapoteza mchezo, lakini nini ambacho walistahili kufanya ni jambo ambalo unatakiwa kulifahamu kwa maana ya makosa aliyoyafanya kocha. Yeye anadai kwamba ameyaona na anakwenda kufanya marekebisho. Lakini pia alipoulizwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, pia alizungumza hivyo hivyo kwamba kocha atakuwa ameona makosa yaliyotokea na kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya marekebisho katika kufikia, lakini pia kuyapata matokeo kwa maana ya kile ambacho wao wanakihitaji kama sehemu ya matokeo mengine, mwendelezo mwingine, lakini pia mabadiliko kuelekea kunako mchezo huo kwa maana ya marekebisho katika maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi likiwa ni kujua wapi walipokwama, wapi wanapostahili kufanya marekebisho. Recently nadhani kocha alishuhudia na anaweza akafanya marekebisho katika mchezo unaofuata wakapata matokeo, ama tukaona na vinginevyo, kwa sababu ya kila kitu.
Kilivyokuwa kinachukua nafasi. Lakini goli ambalo alifungwa pia likiwa ni poor timing ya Aishi Salum Manula na kufungwa kwa Simba. Kanuni za goalkeeper kucheza cross ni kwamba mara tu ambako unapopigwa cross, keeper ahakikishe ana uwezo wa kufikia mpira kwa kuudaka au kupangua. Kipa wakati wa kucheza cross lazima ajue hii cross ni ya mabeki kucheza na kuokoa mpira au la, lazima kipa nitoke. Kipigo cha Simba Sports Club na goli walilofungwa Aishi Salum Manula hakufuata kanuni hata moja. Picha namba 1 ambayo iliweza kuwekwa hadharani ni kwamba Aishi Salum Manula alipokuwepo wakati anaenda kucheza mpira. Pia angalia idadi ya mabeki wa Simba waliokuwa wanaakaba washambuliaji wa Prison. Pia angalia umbali uliokuwa ameacha nyuma kati yake na goli lake. Picha nambari 2 ambayo imesambaa zaidi ni kwamba baada ya mshambuliaji kucheza mpira ambao Manula alishindwa kucheza hiyo cross kwa uhakika, yani poor timing, ikambidi arudi nyuma haraka kujaribu kuokoa mpira uliopigwa kwa kichwa. Kwa bahati mbaya umbali aliyokuwepo na goli lilipokuwa ni mbali sana, kwa ulaini wamefungwa. Lakini ipo namna ambayo Manula angeweza kuwa na timing nzuri ya kucheza hivyo cross au kuongeza ama kuongea na mabeki wahakikishe last man anaosha losing ball. Je, Manula kuchomesha hili linaweza kuwa neno kali sana ama unaweza ukasema alikurupuka kutoka, labda tuseme hivyo. Yote kwa yote, goli hilo dhidi ya Manula ana majibu sahihi ya kutupatia pia kuhusu nini ambacho kilitokea, lakini nini ambacho kilishindikana kuweza kufanyika kwa maana ya muendelezo kutoka pale, nini ambacho kama goalkeeper alikwama kwa maana ya timing mbovu aliyoifanya, angeweza kufanya nini cha ziada tofauti na hicho ambacho alikwenda kukifanya. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha kwamba una subscribe kupata uhondo wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novat, kisha una subscribe, lakini pia kisha unatembelea kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo.
Hakuna tatizo, nafikiri ni game. Wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi tumepata nafasi tumezikosa. Kwa hiyo yote kwa yote kwenda kujipanga game zinazofuata. Sidhani, lakini kila mchezaji amesajiliwa Simba kucheza. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni matokeo. Hata angekuwepo kama matokeo yalikuwa ni hivi tungeweza kufungwa tu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunaenda kujipanga kwa game ambazo zinazofuata. Ya, inachangia pia kwa sababu hizi ni mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo wenzako wanapocheza, wanapokuwa na matokeo, wanakuwa tayari wana confidence kuliko nyinyi ambapo mnakuwa bado hamjacheza. Umeona? Kwa hiyo makosa leo tumefanya, mwalimu kaona makosa, kwa hiyo ataenda kurekebisha, tufanye vizuri mechi zinazofuata.
Huyu ni nahodha msaidizi wa timu ya Simba Mohamed Hussein akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Kwa upande wa timu ya Prison amezungumza mchezaji Eliud Asukile ambaye amesema ushindi wao umetokana na heshima yao kwa Simba, ikifuatiwa pia na maelekezo ambayo mwalimu wao aliwapa kutokana na ugumu na aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo.
Amna, si kwamba tulikuwa tumewakamia sana Simba. Sisi tuliingia kwanza kuwaheshimu Simba. Kwanza tunajua kwa uwezo wa Simba ni mkubwa sana, lakini sisi tuliingia kwa kujiamini kwa sababu ya game plan ya mwalimu wetu. Sisi hata ushindi wetu umechangia kutokana na organize ya timu jinsi ilivyo vizuri na game plan ya mwalimu, na ndio maana tumeweza kushinda. Lakini si kwamba sababu tumewafunga Simba kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao, hapana, ila sisi leo tumekuwa bora kuliko wao, ndio maana tumeweza kupata. Ni jambo la kawaida tu, kwa sababu sio mechi ya kwanza hii kucheza nao. Kwa organize ile ya timu nzima ndio ambayo imetufanya sisi kuweza kuwazuia hawa. Ndio maana alikuwa kila akijaribu kufanya chochote kile ilikuwa inaonekana bado inashindikana. Kwa organize ya timu yetu jinsi ilivyokuwa, game plan ya mwalimu ndio kitu ambacho kinawafanya kilikuwa kinawachanganya wapite wapi. Mguu naweka kichwa, ukiweka kichwa naweka mguu.